Kwa namna ya pekee nimwalike DJ sasa aniletee mdau shupavu, mama mwenye nguvu, si mwingine ni Madam Winner. Huyu mama ana historia kubwa, lakini kabla sijaisema historia yake, nimwalike DJ mlete huyu mama kwa taratibu sana. Studio, pandisha hiyo uliyotarajia kwa huyu mama.
Asante, naomba tuongeze makofi mengi sana kwa Winner. Asante.
Yes. Asante studio. Kwa haraka haraka, huyu ni National Coordinator Women in LPG. Mengine atayasema yeye. Madam, karibu uongee na wadau shupavu. Karibu sana.
Asante. Habarini za usiku huu. Na napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa kunipa nafasi ya kukutana na nyie. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu Macha, dada Mboni, nimefurahi sana kufika Kahama. Leo ni mara yangu ya kwanza. Jina langu ni Winner Joram Lukumai, ni National Coordinator for Women in LPG, yani wanawake walio kwenye nishati safi ya kupikia ya gesi. Sisi ni mtandao wa dunia nzima wa wanawake walioko kwenye mnyororo mzima wa thamani wa hii nishati ya gesi. Na hapa Tanzania tunafanya kazi pamoja na Tanzania LPG Association, chama ambacho kinawakilisha makampuni ya waingizaji na wasambazaji wa gesi kama vile Oryx Gas, Lake Gas, Manjis, Oilcom, Puma na wengineo. Sasa leo nimepata nafasi ya kuongea na nyie. Mwaliko wangu ulikuwa extended na Kokusima wa Kagoli Enterprises ambaye tulikutana naye Dar es Salaam tulipoandaa tamasha ama conference ya Clean Cooking iliyobeba jina la Energy Connect Conference and Exhibitions, ambazo siku tatu tulipanga kwa ajili ya kuwakusanyisha wadau wote wa haya makampuni ya gesi, lakini watoa huduma wa nishati safi. Na kilichomvutia zaidi Kokusima ambacho aliliomba niongee leo ni hii ajenda ya serikali iliyobebwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo naombeni muda wenu mchache tu niweze nikaielezea kwa undani kidogo, lakini kwa ufupi, kwa sababu inatuhusu zaidi wanawake. Wanawake tupo? Naomba kujua leo ambaye aliyepika siku ya leo, kama kuna mtu alitumia gesi, yani gesi ya aina yoyote hapa, kama yupo naomba anipungie mkono. Okay. Wanaume kama mnajua wake zenu walitumia gesi, please na nyie. Okay. Kwa hiyo kama mko vizuri, mpo vizuri. Haya, kwa wale ambao walitumia mkaa au kuni, naombeni mninyoshee mkono, nipungieni. Ina maana wengine mlitumia nini? Umeme? Eh? Ah, okay. Sasa kwa takwimu za Tanzania inaonyesha watumiaji wa nishati safi kupikia wako 10% tu mpaka sasa hivi. Na takwimu hizi zimetolewa na ule mkakati ambao umezinduliwa mwaka huu wa nishati safi ambao Mama Samia Suluhu aliuzindua, na tuna target ya kufikia 80% ya population ya Tanzania ifikapo 2034 kwa nishati safi ya kupikia. Sasa inamaanisha tunatakiwa tutoke kutoka kwenye kutumia kuni na mkaa ili tuweze tukatumia nishati safi kama vile gesi, kama vile umeme. Hizo ndo nishati safi. Na tunaposema nishati safi tunamaanisha moto safi wa kupikia. Yaani ule moto unatakiwa usitoe, ukichomwa usitoe carbon, yani hewa ukaa kwa yani ile hewa ukaa isizidi 1.9. Sasa kuni na mkaa zinatoa hewa ya carbon kwa kila kilo inayotumika. Mkaa unatoa carbon kilo 4.2. Sasa ndo maana tunaiita mkaa na kuni kuwa ni hewa chafu. Na ile hewa ukaa inaenda kuharibu mfumo wa upumuaji wa yule anayepikia. Na hii ndo sababu maalum na kuu kwa nini serikali inatuhamisha kutoka kwenye matumizi ya nishati chafu. Lakini vile vile ile carbon inayotoka na moshi unaotoka unaenda kuharibu mazingira kwa njia tofauti tofauti, kama vile kutoboa lile tabaka la ozone na kutuletea joto lililopitiliza. Mwaka jana Tanzania ime-experience joto ambalo lilirekodiwa kuwa ndo joto la hali ya juu kuliko miaka mingine yote. Sasa yote haya ni kwa sababu ya yani kazi ya kukata miti kwa ajili ya kupata kuni na mkaa ili kupikia. Lakini sasa tuna mbadala kwa sababu tuna nishati zingine kama vile gesi, kama vile umeme. Lakini mimi niko hapa kwa ajili ya kuwaelimisha kwa nini gesi ni nishati safi. Gesi au LPG ni gesi ambayo ni nishati inayosemekana na Shirika la Dunia la Afya kwamba ni gesi safi kwa sababu namba moja, gesi inatoa hewa ukaa kwa asilimia ndogo sana kiasi kwamba hiyo hewa ukaa haiwezi ikamuathiri mtumiaji kiafya wala kuathiri mazingira. Lakini vile vile gesi imeonekana kupunguza vifo vya watoto ambao wako exposed au walioko kwenye mazingira ya wale ambao wanatumia mkaa na kuni kwa asilimia 45. Wale watoto wanakufa kwa ugonjwa wa nimonia. Wale watoto ni watoto wa chini ya miaka 5. Sasa gesi inaonekana kupunguza asilimia 45 ya watoto wanaokufa kwa nimonia, wale watoto wa miaka 5 kwenda chini. Lakini vile vile gesi ya kupikia inapunguza idadi ya watu wanaofariki kwa sababu ya kutumia nishati chafu ya kupikia, kuni na mkaa, ambao wanapatwa na madhara ya mfumo wa upumuaji kama vile kukosa hewa, kama vile kansa ya mapafu na mengineyo. Tumepata takwimu kwamba watu 33,000 kila mwaka Tanzania wanakufa kwa sababu ya kutumia kuni na mkaa na kupata athari za mfumo wao wa kupumua. Lakini vile vile gesi inapunguza hewa ukaa na hivyo ile mioto ya asili kama misitu inayoripotiwa kupungua Tanzania takriban hekta 470,000 zinapotea kila mwaka. Inamaanisha tukitumia gesi tutaendelea kutunza mazingira na kuacha kuwaibia vizazi vingine Hii mioto ya asili kama misitu. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuwafikirisha kwa wale ambao bado mnatumia mkaa na kuni kuunga mkono hii ajenda ya serikali, kwa sababu ni ajenda inayo target kuokoa maisha, kutunza afya, lakini vile vile kutunza mazingira. Na ndio maana napenda kuchukua nafasi hii kumpongeza sana mwanachama wetu Kokusima, ambaye yeye amegawa mitungi 600 wiki, nadhani miezi iliyopita hapa Kahama, na kuwafikia wanawake wajasiriamali mamalishe kwa mitungi hiyo 600 bure. Lakini hakuishia hapo, aliwapa mbinu ya kuweza kufanya refill, yani kujaza ile mitungi na kuwapatia vibubu vya kuwekeza ile hela ambayo walipaswa kuitumia kununua mkaa, kwa sababu sasa hivi walikuwa tayari wana nishati safi mbadala ya gesi. Kwa hiyo kila siku wanadunduliza hela waliopaswa kununulia mkaa 2000, 3000, na inaonekana kwamba wanawake hao wanarudi kuja kufanya kujaza gesi. Hajaishia hapo, lakini leo pamoja na ndugu yetu hapa HolySmile wameungana kugawa mitungi 30 kwa wanawake wasiojiweza kwa sasa, kwa sababu tunahakika kwamba kila mwanamke anajiweza akiamua, lakini pia atagawa na vile vibubu ili waendelee kudunduliza na kuweza kununua nishati safi ambayo ni gesi. Kwa hiyo tunakupongeza sana Kokusima, lakini tunawaomba wote tulioko hapa wadau shupavu tuiunge mkono ajenda ya serikali. 80% kutoka kwenye 10% ya wananchi wa Tanzania ndani ya miaka 10 si lele mama. Tunahitaji kushikana mkono, tunahitaji kufanya kwa pamoja. Kwa hiyo wadau shupavu, mkawe mabalozi, tumieni nishati safi, lakini vile vile kama kuna ndugu yako kijijini, fikiria athari zinazomkumba. Asanteni sana.
Asante. Samani, hii LPG F hiyo ni unasimamia inaitwaje? Hiyo.
Mimi ni mratibu wa Women in LPG, yani wanawake walioko kwenye liquefied petroleum gas.
Hiyo LPG hiyo. What is it?
Okay, LPG maana yake ni gesi iliyo kwenye hali ya kumiminika. Yaani ni gesi ambayo imekuwa kwenye hali ya liquid, yani kumiminika, alafu ikahifadhiwa kwenye mtungi na baadaye ikija kutumika inarudi kwenye hali yake ya gesi. Yes.
Wewe ndio mwenyekiti.
Mimi ni mratibu wa wanawake walioko kwenye mnyororo mzima wa thamani, yaani kuanzia mwanamke anayefanya kazi Oryx, yule mwingizaji, lakini tuna super dealers wanawake, tuna dealers wanawake, lakini wanawake wote wanaotumia gesi. Yeah.
Naomba tuongeze makofi mengine mengi sana kwa dada yetu ambaye ni kiongozi mzuri.